Hatukatai,
Mnyonge mnyongeni.
lakini haki yake mpeni.
Sahihi.
Leo vilabu vinaingia mikataba mikubwa.
Minono.
Juzi wenzetu wa Simba wameingia na Jayrutty zaidi ya bilioni 35. Na mimi nimpongeze sana Jayrutty. Amekuja kuokoa mpira.
Na yeye pia kauokoa mpira. Sasa hivi ni mwendo wa kukomboa.
Jayrutty, si anaitwa hivyo? Amekuja kuikomboa Simba Sport Club.
Bilioni 35 nyingi sana.
Miaka mingapi hiyo?
Karibuni mitano. Nyingi sana.
Chukua tu bilioni 35 gawanya kwa miaka mitano. Alafu gawanya kwa 5. Kila mwaka anachukua shilingi ngapi ya? Bilioni? Unasemaje?
Mpira umeukomboa. Hela nyingi sana.
Ndio maana nikasema kuna namna Watanzania wote pia kumpongeza Jayrutty kwa mkataba alioingia na Simba Sport Club. Kuna namna wana Simba wenyewe pia wanapaswa kumpongeza na kumshukuru Jayrutty kwa mkataba alioingia. Na mimi niwaambie wana Simba, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wasije wakamwangusha Jayrutty. FIFA World Cup unaiona?
Nimeiona bwana. Ngazi ya vilabu.
Unaiona kwa Marekani?
Naiona bwana.
Wachezaji wanaocheza unawaona?
Naona watu kweli kweli.
Kama hauna bilioni 35 uwezo ukapata wachezaji wataenda kumpiti kule kwenye mashindano kama yale.
Kwa bajeti hiyo Simba kule anaweza kwenda kupambana.
Wakiacha ubepari.
Unamaanisha nini?
Kwa sababu unajua shida za timu zetu. Tumehama kidogo kwa Karia, tutarudi.
Tutarudi. Twende kwenye timu zetu.
Shida za timu zetu, watu wanajivutia sana wao.
Wanajifikiria wao kwanza.
Na ndio maana timu yetu ikifikia mwisho wa msimu mizozo inatokea kwenye kila timu.
Wanaanza kukumbushia mpaka madeni.
Ndio maana nikasema wana Simba, moja ya jambo ambalo mnapaswa kulishukuru basi ni Jayrutty kuingia uzabuni na nyinyi. Sasa hivi Simba kwa pesa ile kama wakiamua kuitumia kwa maslahi ya timu, hakuna mchezaji yote kutoka kwenye bara la Afrika atashinda kuja kucheza Simba.
Hakuna mchezaji yoyote.
Yoyote.
Ila kweli bwana, bilioni 35 nyingi.
Nani mwenye thamani hiyo? Mohamed El Shihata bilioni 7 yuko Al Ahly hapo.
Kwa Al Ahly 7 tu. Kwa Simba anaweza kaenda paka akachukua Lishati,
Anamwambia njoo, shida yako iko nini?
chukua Pacome, chukua Fei, bilioni 30 zinatosha.
Simba naona mzuri.
Kupata. Chukua Chama,
Sasa Simba wanamtaka tena Chama.
nunua kikosi chote cha Yanga, peleka pale Msimbazi, kitakuwa kikosi
Timu yoyote
kwa bilioni 30.
usitaje Yanga kwa kutaka kugombanisha.
Nasemea
Nimekwambia timu yoyote.
Simba wanaweza kanunua.
Bilioni 35 sio mchezo, ni bajeti ya nchi hiyo.
Maendeleo ya mkoa.
Lakini haya yote yamekuja kwa sababu ya usimamizi bora ya Wallace Karia.
Sahihi, uko sahihi.
Wapo watu watazihaki, lakini mimi bado naamini, na mimi ni muumini sana wa kushukuru kidogo. Na mtu ambaye hana sifa ya kushukuru kidogo, usitarajie kikubwa atakishukuru.
Atakupotezea.
Mimi nampongeza sana Wallace Karia.
Kwenye kile ambacho tunakiendea sasa, ukiacha mechi zinazofuata, nyie mna mechi na Dodoma Jiji inaenda kupigwa Zanzibar. Watani zenu Simba Sports wana mchezo dhidi ya Kagera. Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye dabi, lakini mpaka kufika tarehe 25, leo ni tarehe 20, sawa? Kuna siku 5 hapa, lakini timu wenyeji Young Africans mpo kimya. Je, kuna viingilio? Wewe Dosa una za ndani.
Viingilio tutatangaziwa ama kama ulivyosema kwamba wanatakiwa aseme sasa tutatumia vile vile ama itakuwa vipi ambao hawajakata tiketi na wakate, kwa sababu wakati nyie mnasema mchezi, Simba alikuwa anasema wanacheza, ila sasa hivi hapo kimya kimya.
Kwa hiyo hoja yako M15 ni Simba kuzungumza wanacheza ama Yanga kutangaza tiketi.
Yanga watangaze tiketi, Simba hapo kimya, wanasema mchezo hauwahusu.
Swala hili ni muhimu sana. Niliwahi kuzungumza na mtu fulani. Sisi kama wana Yanga tumepambana kuhakikisha mechi inatoka tarehe 15.
Inaenda tarehe 25.
Wakati tarehe 15 msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda huyo, si ndio? Baada ya kustofahamu kubwa inaendelea, akatoka hadharani akasema tiketi mtazitumia zile ambazo mlizozikata tarehe 8.
Tarehe 8 ya sure. Kabisa kabisa.
Mimi nina data she.
Ah, wewe una data.
Mimi sizungumzi kama watu wanavyosema kwamba Dosa anazungumza anatafuta umaarufu,
Bwana wewe mtu wa mpira.
si ndio?
Ndio, utafuti kiki kaka.
Lakini wakati ule baada ya Boimanda kuzungumza yale maneno, si ndio? Yanga walitoka mbele wakasema sisi ndo wenye mamlaka ya mpira huu, ya mechi hii. Sisi ndo tunajua tutatumia uwanja gani, si ndio?
Yeah, kweli.
Na sisi ndo tunatakiwa tujue nani tiketi zinapatikana vipi, si ndio?
Kweli sahihi. Hao Yanga.
Yanga hao.
Ndio walisema hivyo.
Au naongea kitu nisichokijua?
Au unakijua kaka, wewe mtu wa mpira.
Leo ni tarehe 20 M15.
Leo tarehe 20 Dosa.
Yanga tumeshakubali tunacheza, si ndio? Lakini Yanga pia kupitia idara ya habari wanapaswa kuwaambia mashabiki wao, si ndio? Wanapaswa kuwaambia mashabiki wao, jamani, mfumo wa tiketi uko hivi,
Bwana inakuwa hivi.
swala la tiketi liko hivi,
Sawa sawa. Msikae kimya.
lipoje? Je, tutatumia tiketi za tarehe 8
Sahihi.
ama tutakata tiketi nyingine mpya, si ndio? Lakini kama itakuwa ni za tarehe 8 M15, nisikilize.
Nakusikiliza.
Kama itakuwa zile za tarehe 8, uongozi wa Yanga kupitia idara ya habari uliwaambia mashabiki, jamani, nendeni uwanjani.
Na watu waliingia ndani.
Hoja yangu mimi ndo hii.
Na ina maana walipunch.
Na ukipanchi ngoma imepanchika.
Ndio tayari hiyo. Inakuwa ime expire. Ukiingia tu ngome ime expire.
Lakini kuna watu unawatetea kwenye hili, wanakuona wewe huna la kuzungumza.
Wale nao inakuwaje sasa? Wanunue upya?
Ndio tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwenye club.
Bado siku 5, siku 4 tuseme.
Ndio maana tunasubiri taarifa rasmi kutoka idara ya habari.
Tuanze kujichanga tena, zimebaki siku 4 Dosa, si uwanja utakuwa mtupu.
Sijui umenifahamu hapo.
Nakuelewa.
Tutolee taarifa mapema.
Watu wajue.
Jamani, kutokana na ile sitofahamu, tiketi mpya.
Sasa wataulizwa haya hizi tulizokata.
Jamani, kutokana na ile sitofahamu tunatumia tiketi zile zile za tarehe 8. Sasa hapo ndo tunauliza,
Haya si tuliopunch.
sisi tulopanchi ilikuwaje?
Na kwani mliingia na kadi mshaambiwa mechi hamna?
Nani atakayeuliza swali hilo sasa? Watu wa Nkadi hao.
Wananchi.
Watu wananchi waliingia kwa sababu uongozi kupitia idara ya habari uliwaambia nendeni uwanjani. Tunachofahamu sisi mechi ipo saa 11.
Watu wakatii timu yao pendwa.
Na sisi kama tulivyo wananchi hatuna jambo dogo.
Wazee wa Nongwa.
Kama tulivyo wananchi hatuna jambo dogo. Tukatii, tukaingia uwanjani.
Mkaingia ndani. Na kadi wakachanja.
Kadi hawana shida, kampuni makini kabisa ile.
Wao walikuwa pale kufanya biashara yao iliyowapeleka.
Kwa hiyo tunauomba uongozi wa Yanga, ili tunasema na tutasema, ni haki ya msingi ya mwanachama na shabiki kujua uwanjani ataingiaje.
M15.
Naam.
Mimi naamini nini ni chombo makini sana. Imani yangu taarifa hii itafika sehemu husika. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ufafanuzi utatoka kutoka kwa uongozi wa klabu ya Yanga.
Dosa, unawataka Yanga watoke mbele waseme tutatumia tiketi zile ama mpya, na kama ni zile wale walio panchi inakuwaje, imekula kwao ama namna gani, vipi? Watoe tamko
Ama tumedhulumiwa kama makolo walivyodhulumiwa.
kama mmedhulumiwa.
Kwani tabia hizi vilabu unavijua?
Shati ya sawa.
Au umesahau makolo?
Makolo tena ndo timu gani?
Rafiki yangu Godianga naita Madunduka.
Madunduka ndo timu gani?
Anyway, niambie ndugu yangu.
Niambie basi timu gani hiyo?
Madunduka. Tukomee tu hapa Madunduka.
Ndo timu gani sasa? Ni Madunduka walizulumiwa.
Inatosha kusema Madunduka.
Madunduka ni kitu gani? Dunduka ni nini?
Babu, sisi ni watani wa jadi.
Kwa mtani wako ndo Dunduka. Kwa Dosa wewe unataka kuniambia ile nembo umeibadilisha, umeita Dunduka Sport Club.
Umesema wewe.
Si ndo watani zako?
Mimi nataka kusema ni watani zangu.
Watani zako wewe Simba kwenye mpira.
Sasa mtu unawezekana wewe ni Jonas lakini una jina lako la utani.
Sawa, mimi jina langu la utani ni Jones.
Jones.
Wewe Dosa Traore.
Naona na wale Simba mimi naita Makolo.
Kwa Simba Makolo.
Wanataka nikawakanitukane.
Na kupiga safari hii.
Hao ni wezi. Hao ni wezi.
System.
So system hao ni wezi tu. Hao ni wezi.
Jamani, watu wa Simba msiweze, maana shemeji yetu namtegemea. Najua mnaweza ila msiweze. Shemeji yetu namtegemea. Kubwa zaidi ni mbilinge za mpira wa miguu Tanzania. Tumezungumza mengi na ndugu yetu Dosa Traore, moja kati ya mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans ambao wanaendelea kuteka hisia za watu wengi hususan kwenye swala la kuzungumzia uhalisia wa mpira. Tumezungumza mengi na kupitia moja kwa moja kwenye swala zima la uchaguzi unaoendelea wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na yeye ametilia mkazo kwa kusema kwamba kama mnahitaji, Watanzania wanahitaji kombe la AFCON, basi wachague mtu mwingine na si Wallace Karia. Lakini kama wanahitaji maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, basi anahitajika kuendelea Wallace Karia kwenye nafasi yake ya urais wa mpira wa miguu Tanzania, ama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, Tanzanian Football Federation, naweza kusema hivyo. Langu jina ni Jonas John Sierra, nyuma ya kamera kama nilivyotangulia kusema ni bonge la nyao, bonge la jitu, jitu jeusi, Fabiano JR. Ukiingia Instagram utakutana na mtu mmoja mnene sana sana, mnene kweli kweli. Dosa Instagram bwana, ulibadilisha jina?
Hapana.
Ni ile ile Dosa 1935.
36 74 Sultan. Ile
36. Wewe umezaliwa mwaka 3674.
Kirumi hiyo shehe.
Kirumi.
Kirumi.
Kirumi?
Kirumi hiyo.
Kuna Kirumi gani kwenye namba kubadilisha?
Ile namba nimeigeuza ni ya Kirumi. Lakini jina ndio lile lile. Lengo lako nini kusema hivyo?
Umesoma algebra.
Nimesoma vizuri tu.
3 nasimama kama nini?
Nimesema nimesoma vizuri.
36 74.
Ngoja basi, unataka kusemaje kwenye hilo? Wewe waambie tu Dosa 3674. Instagram wewe hapo. Mwamba kabisa.
Dosa Traore.
Hatari.
Bwana, shukrani sana kuwa nasi.